Hekima ya kuweza kuwalea haswa katika kizazi hiki cha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye Nehemia 4. Tumesoma mstari wa 14 unaosema kwamba it's not a wish, ni amri tumepewa na Mungu kupigana kwa ajili ya wana wetu, kupigana kwa ajili ya ndugu zetu, kupigana kwa ajili ya binti zetu, kupigana kwa ajili ya wake zetu na kwa ajili ya nyumba zetu. Kuna jinsi tatu tutakazoweza kupigana vita hivi. Namna ya kwanza ni mume kupigania jamii yake. Namna ya pili, mke kupigania jamii yake. Na namna ya tatu ni watoto kupigania familia yao. Tutaangazia kila moja ya hizo ili tuweze kuona Mungu anahitaji tupigane vita kwa namna gani. Sababu tunayopigana ni kwa sababu adui kila saa anatafuta njia ya kuharibu, kuua na kuangamiza. Lakini tumeamriwa kumkumbuka Bwana Mungu mkuu aliye wa kutisha. Yeye ndiye jemedari wa vita, hakuna linalomshinda. Nilianza nikisema wana wa Israeli walipokabiliwa na kuta za Yeriko, walipiga kelele za kumshangilia Mungu na kuta hizo ziliweza kuporomoka. So baba, vita vyako ni vya aina gani? Wewe baba, kuna wanaume katika nyumba hii? Hebu wainue mkono. Mwanaume yeyote? Tunaweza simama tu. Aha. Wako wanaume hapa. Wewe unajishuku wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume bwana. So, mtu wa kwanza wa kupigana vita kwa ajili ya familia ni wewe. Niulize, utapigana aje? Tuketi. Mwanaume, utapigana kwa kuiongoza familia yako. Umepewa jukumu la kuiongoza familia yako. Brother, umepewa jukumu la kuiongoza familia yako. Wakati mwingine sio rahisi. Wakati mwingine sio rahisi. Wakati tunaenda kazi mbele, mbali na nyumbani, tunakabiliana na mambo mengi kazini, mitego mingi, vita mingi, lakini tumeitwa kuiongoza familia katika mapambano ya vita hivi. Hebu tufungue katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. 29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Ongoza familia yako katika vita kwa kuonyesha upendo kwa mke wako. Mke wako ni sehemu ya mwili wako. Hapo mwanzo tuliona kwamba mume anawacha wazazi wake, anaambatana na mke wake, wanakuwa mwili mmoja.
Kwa hivyo wewe na mkeo ni mwili mmoja, ni kitu kimoja. Huwezi chukia kidole chako na huwezi sema jicho hili halina sehemu na mdomo, wacha ling'olewe. Hakuna. Jicho na mdomo vyote vinafanya kazi pamoja. Mkono na miguu na masikio na mdomo zote zinafanya kazi pamoja. Mkono utashika chakula, macho yataona, mdomo utapokea. Kwa hivyo mkeo ni sehemu ya mwili wako. Umeitwa na Mungu kumtunza na kumsafisha kwa neno la Mungu. You are the priest of your home. Katika Agano la Kale, makuhani ndio waliotumika kuhakikisha kwamba mtu amepona ugonjwa wa ukoma. Nakumbuka katika Agano Jipya mahala pale Yesu alipowaponya wale wakoma 10, akarudi mmoja kupeana shukrani. Yesu alimwambia, nenda ukajiwasilishe kwa makuhani.